Eneo la kwanza katika swali la kwanza na andiko la kwanza linalosema nini Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwako? Kipengele cha kwanza cha hili swali ni kutoka Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 mstari ni ule wa 12, na unasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila jambo la kwanza linaanzia pale, ila umche Bwana Mungu wako. Jambo la pili, na kwenda katika njia zake zote. Jambo la tatu, kumpenda. Jambo la nne, na kumtumikia Bwana Mungu wako, na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Sasa cha kwanza ilikuwa ni kumcha Bwana Mungu wako. Tumeongea kwa mapana yake na ni somo ambalo tumemaliza kufundisha siku si nyingi. Ukichukua hichi tulichokizungumza juzi na hichi ambacho tumekizungumza hivi karibuni, ukichanganya unapata materials nzuri ya namna gani unaweza kumcha Mungu na namna gani unaweza kufanya ibada sahihi, ibada ya haki, ibada yenye matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaangalia kipengele cha pili, kwenda katika njia zake zote, na tuliangalia Zaburi ya 119 mstari wa 13 na Zaburi ya 119 mstari wa 169, lakini Methali sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa pili, lakini Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 na Zaburi ya 25 mstari ule wa 10. Lakini pia tuliangalia Methali sura ile ya 10 mstari ule wa 29. Lakini jana tuliondoka tukiwa tumeacha Hagai 1:1-11. Hagai 1:1-11. Naomba nianzie hapo. Kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 11. Kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza mstari ni ule wa kwanza mpaka wa 11. Before tunaanza mfungo, nilisema tutajifunza kupitia neno kwa neno, tafsiri ya neno kwa neno, sio tafsiri ya neno kwa mdomo, tafsiri ya neno kwa neno. Na ndicho ambacho ninakifanya. Ni neno lile lile la Kumbukumbu la Torati, ni maneno yale yale yaliyopo, lakini tunaangalia katika maneno hayo neno la Mungu linasapoti vipi hayo maneno ambayo yamezungumzwa katika lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana tumevunja kipengele kwa kipengele. Hagai 1:1-11. Karibu. Ndio.
Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme,
Ndio, twende mstari wa 3. Wa kwanza na wa pili watasoma wenyewe. Ndio.
ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Ndio. Ndio.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Ndio.
Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo.
Ndio.
Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Safi.
Mstari wa 7. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Ndio. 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 Ndio.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache; tena mlipovileta nyumbani, mkavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi.
Ndio.
Kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani mwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande.
Usiende hapo, shikilia kwanza hapo, twende huku juu kidogo. Ukisoma Hagai kama unafundishwa sadaka ya kumtumikia Mungu, nyumba ambayo inazungumzwa ni hema.
au ni hekalu. Lakini ukiisoma Hagai katika tafsiri ya neno la Mungu katika ulimwengu wa roho, hekalu ni mwili wa mtu. Twende taratibu, twende taratibu. Hekalu sio jengo, hekalu ni mwili wako. Kwa hiyo ukiisoma Hagai kama unazungumza na public hivi, unaweza ukaona kama vile Hagai alipewa ujumbe wa wana wa Israeli kwa sababu hawakumjengea hema Mungu. Lakini hivyo hivyo inawezekana Hagai alipewa ujumbe ya kwamba wana wa Israeli walienenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, nje ya njia ya Mungu. Waliangalia vitu vinavyowahusu wao kwanza, hawakuangalia vitu vinavyomhusu Mungu kwanza. Walivifuata vinavyowapendeza kwanza, hawakuvifuata vinavyompendeza Mungu kwanza. Nisikilize kwa makini. Ukiambiwa panda mlimani, Yesu akaondoka akaenda mlimani, na mlimani Yesu alipoenda, anaposema kukata miti ni kile kiwango ambacho Yesu alienda kujitafuta ili akishuka aianze kazi ya Injili. Na alipopanda, shetani anamwambia hivi vyote ni vya kwangu, hivi vyote ni vya kwangu. Ukienda kwenye tafsiri ni vile ambavyo viliwatesa wana wa Israeli, wakamwacha Mungu, wakatenda vile ambavyo vinawapendeza, wakaenenda katika njia zao. Anasema mara mbili ya kwamba zitafakarini njia zenu, mara ya kwanza, alafu chini tena anasema zitafakarini njia zenu mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu mnatazama vile vinavyoonekana, mnavifuata vile vinavyowaita, hamuendi katika njia ya Bwana. Geukeni, geuzeni mioyo yenu. Yesu akasema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, imeandikwa. Jesus, unanielewa? Ukisema habari ya ujenzi, mimi nakubalia kabisa, lakini habari ya ujenzi wa hema la Mungu ambaye ni mwili wako, hapa ndicho ambacho tunaongelea. Manake ndiyo nyumba ya Bwana. Ngoja twende taratibu kidogo. Oh Jesus, twende taratibu kidogo. Nifungulie Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 19. Wakorinto wa kwanza, Jesus, Jesus, 6:19. Wakorinto wa kwanza 6:19. Angalia, hekalu ni mwili wako. Hapa anasema ya kwamba umeweka, umetafuta, umelipwa, umepata, umetunza katika mifuko iliyotoboka toboka. Vingi vinavyowatesa watu haviwafaidishi wakivipata. Vingi vinavyowajuhudisha watu haviwapi furaha vinapopatikana. Vingi watu wanavyoviomba kwa mzigo kabisa, wakivipata havileti furaha ile ambayo waliibeba kwenye maombi. Kwa hiyo havileti manufaa makubwa. Kwa nini? Kwa sababu vinafaidisha wao, havimfaidishi Mungu, havina utukufu wa Mungu, vina utukufu wao. Halo, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 19, ndio.
Wakorintho wa kwanza. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Aha, ndio. Sasa hapa angalia, nenda kwenye Hagai, rudi tena tusomee Hagai, rudi tena tusomee Hagai sura ile, anza mstari wa pili, anzia mstari wa pili, alafu uende usome vyote viwili unielewe ninamaanisha nini.
Bwana amewakasirikia sana baba zenu.
Bwana amewakasirikia sana baba zenu, wamefanya nini?
Basi uwaambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana.
Ndio, njoni, njoni. Kwa nini? Kwa sababu hema, hekalu langu limeharibika, haliniletei utukufu, halinipi nafasi ya mimi kuoperate, halinipi nafasi ya mimi kushuka, halinipi nafasi ya mimi kuzungumza nalo, halinipi nafasi ya mimi kuachilia baraka zilizokusudiwa. Hema yangu imeharibika.
Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana.
Oh, naambiwa dhambi leo yaani, au Sumila ndo kaja hapa kukemea dhambi. Tangazo la dhambi umeanza kuambiwa jana. Kwa nini unafanya? Kwa nini unafanya? Au leo ndo injili hii inakwambia kwamba kufanya hivi ni dhambi, ulikuwa hujui?
Kipindi kile wakati nawafundisha nikawaambia, hata kama ulikuwa ujui ukatenda lisilopaswa, unastahili kupigwa kidogo. Yaani mapigo huyakwepi, utapigwa ila kidogo. Sasa kidogo ya Mungu, kawaulize, muulize Farao, kidogo ya Mungu ikoje? Ina testi gani kidogo ya Mungu? Sana ni gharika ya Nuhu, kidogo ni ile ya Farao. Sana ni gharika ya Nuhu, kidogo ni ile ya Farao. Unaweza kustahimili kidogo ya Mungu? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sio vitu vipya, hamna kipya mimi nazungumza, hamna kipya nazungumza, lakini nataka kusema hivi, kwenye Hagai 1:11 kinachozungumziwa pale ni mwili wako kuwa na uwezo wa nguvu za Mungu kushuka ndani yako, ni mwili wako kuwa na uwezo wa kutumiwa na Mungu, ni mwili wako kuwa na uwezo wa kupokea vilivyo vya Mungu, ni mwili wako kuwa na connection na Mungu aliyeuumba, mwili wako kuwa na uwezo wa kutiishwa na huyo aliyeumba, mwili wako kuwa na uwezo wa kutumika kwa kiwango cha huyo aliyeumba. Wakati mwingine Biblia inasema wananiabudu kwa midomo yao, wananiabudu kwa ibada ya midomo haina matokeo. Ibada ya midomo haina matokeo. Narudia tena, ibada ya midomo haina matokeo. You act. Mungu anataka uenende katika njia zake. Na jana nilikwambia njia za Mungu zinafadhili, njia za Mungu ni kimbilio. Kama ndivyo, bodi, mwili huu kama hekalu lazima uqualify kupokea Roho Mtakatifu, uqualify kuzungumza na Roho Mtakatifu, uqualify kuwa na mawasiliano. Lazima, sio ombi, sio ombi. Ili uenende kwenye njia za Bwana, sio ombi, ni lazima, unalazimika. Usahau mwili kwanza, utumike kwa kupondeka mbele za Mungu. Halo, naongea na mtu hapa, unanielewa? Njia za Bwana zina fadhili, lakini njia za Bwana ni kimbilio. Ili ziweze kuoperate njia za Bwana, lazima tu anashuka kwenye mwili, lazima tu anashuka kwenye mwili, lazima tu atumie mwili. Na ndipo hapa nawaambiaga vijana wangu, jitunzeni. Ndiko hapa narudiaga kusema jitunzeni. Ndiko hapa narudiaga kusema jitunzeni, jitunzeni. Wazee wakati mwingine waambieni vijana nini maana ya kujitunza. Inawezekana sisi tukisema hawatuelewi vizuri. Mungu aje kunipa neema niwafundishe namna gani ambavyo unapojihusisha na mahusiano alafu baadaye unakuja kuolewa sio na mtu ambaye ulijihusisha na mahusiano naye, nini gharama unalipa? Watu wengi kwenye ndoa wanalipa hizo gharama bila wao kujua. Vijana mlioko wadogo, acheni kuingia kwenye huo mtego. Asikudanganye mtu, gharama yake sio nyepesi. Okay, sawa. Mmenielewa? Mmenielewa? Isaya 65 mstari ule wa 24.
Isaya 65 mstari wa 24.
Ndio.
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Na itakuwa ya kwamba wakiwa katika kufanya nini?
Kabla hawajaomba
Kabla hawajaomba watafanya nini?
nitajibu,
Watajibiwa. Na wakiwa katika kuomba,
na wakiwa katika kunena.
Kunena. Hapa hajaomba amejibiwa, amenena hajaomba. Kunena sio kuomba. Yaani nataka kula chips, Mungu ameleta chips. Mtu aliyoko kwenye njia za Bwana, yaani haujaomba Mungu amesikia, umenena Mungu amejibu. Inawezekanaje? Ni Hagai 1:11. Umeenenda katika njia za Bwana. Kuna mtu mmoja alikuwa ananishuhudia, hajawahi kulipa ada ya mwanaye. Sasa leo ngoja nitoe ushuhuda. Siku hizi nimeanza Toa shuhuda, unajua nikihubiri natoa na shuhuda kidogo, lakini sio kitu ambacho huwa napenda sana, lakini kinawajenga watu. Mwaka huu nimekuja kufikiri, ila miezi haijaisha, lakini na mimi nimekuja kugundua sijawahi kununua nguo toka mwaka umeanza. Yaani toka mwaka umeanza, zikikaribia kuchuja chuja naletewa nyingine. Zinatoka wapi? Mungu anajua. Na huyo mtu anajuaje saizi yangu? Mungu anajua. Nakwambia ule ukweli, sijawa. Kwa hiyo kwenye matumizi ya baraka Mungu amenipa, kwenye fedha yangu ninayoipata alisema toa kipengele cha nguo, fanyia maendeleo mengine. Mimi nguo nitakuvisha.
Amen.
Sasa hapa anasema watakuwa katika kuwaza. Mungu anasikia. Katika kuwaza Mungu anasikia. Katika kunena Mungu anatenda. Niliwaambia hapa na mara nyingi nimewasisitiza, achaneni na kuombaomba. Watu walifikiri nakataa maombi. Mimi nataka nikwambie hivi, wewe uenende katika njia za Bwana, utaona unaomba kidogo, matokeo makubwa. Watu wataanza kuuliza mganga wako ni nani? Umempata nani leo ambaye dawa zake ni kali kiwango hicho? Sasa wewe kila siku unalia, eti unalia na mtu anakutesa, yaani unalia na mtu anakutesa. Ala. Yeah, sometimes nimsoma tena alafu nimalize, namalizia hapa. Isaya, namalizia hapo, sirudi nyuma tena.
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Ukienenda katika njia za Bwana hautaombaomba, hautaombaomba, kwa sababu tu katika namna ya kuanza kutaka kuomba Mungu ameshasikia. Nasema achana na hiyo kitu mwanangu, nimefacilitate tayari, achana nayo, nilisha facilitate. Lakini ile tu kunena, aisee, mwaka huu ningefungua duka, Mungu ameshakuonyesha flame, ameshakuonyesha bidhaa ya kukaa kwenye hiyo flame, ameshakuonyesha mtaji unatoka wapi. We kazi yako ni kwenda kukaa pale dukani kungoja wateja. Sijui kama naeleweka. Kuenenda katika njia za Bwana. Wadada wanasema mchungaji, usituangalie utatusema, lakini nikwambie hivi, utaomba mume. Jana si nikwambia achana na maombi ya mume? Halo, achana nayo, we kaa kwenye njia za Bwana, kaa kwenye njia za Bwana. Yaani katika kuwaza hivi, Mungu ningepata mzungu, Mungu kashampa visa huko, anahangaika kuja hapa Bongo. Yaani katika kuwaza ningeolewa na mtu mweupe, unaona mweupe anaanza kujipitisha akina Joni. Ah, kumbe Joni sio mweupe. Jesus. Yaani katika kuwaza ningeolewa na mtu mwenye elimu hii, mwenye elimu hiyo wameshakuja. Kwa nini? Kwa sababu umekaa katika njia za Bwana. Unawaza habari ya mtoto. Hey, mtoto, kaa kwenye njia za Bwana. Usipopata, njoo niambie, mimi naacha uchungaji, navua kola, narudi nyumbani. Mtoto, alafu umekaa kwenye njia za Bwana asikujibu. He, Sara alizaa mzee mkongwe. Sara, siku zimekoma. Sara, wewe bado kijana, binti mdogo hivyo. Kaa kwenye njia za Bwana. Sara, mpaka watu walikuwa wakiona mtoto wake wanasema hivi, huyu mtoto mjukuu au kitukuu hichi, mbona hamfanani? Sasa wewe kaa kwenye njia za Bwana. Hapa ndipo palipo na shida. Mnakimbilia kimbilia upako msiojua. I say, kaeni kwenye njia za Bwana. Yuko mtu mmoja, nisitaje jina kwa sababu hajaniruhusu. Yuko mtu mmoja wakati nahamia hapa Ebenezer, yeye ndio mtu wa kwanza kuninyooshea kidole wazi. Ananiambia, mchungaji, unajifanya una Mungu, omba sana. Najua mchungaji mwenyewe anayeambiwa ni mimi, eh? Yaani sio Lukumai, ni mimi. Niombe sana. Nikaanza nimuombee awe kichaa ili ajue mimi ni mchungaji, nimuombee afanyaje. Nikageuka nikaondoka. Nikafika zangu ofisini, nikavua nguo yangu, nikaweka hapo jio langu, nikaondoka nyumbani. Sikuomba. Lakini nikamwambia Mungu, nikiwa kwenye bodaboda, nimefika pale kona, nikamwambia Mungu, huyu mtu na ajue wewe upo.
Atajuaje? Mimi sijui. Imeenda imeenda, prrrr, pa. Usiulize hapo katikati ilitokea nini. Lakini sasa hivi analipwa mshahara ambao hawezi kuongezewa tena. Hivi naeleweka? Yaani kuna baa serikalini ukifikia hamna ongezeko tena. Yaani wewe umebakiza nafasi mbili, aidha uteuliwe au uende ugombee uwe mbunge, labda ndio unaweza ukapata mabadiliko. Lakini yuko hapa hapa hapa. Baadaye akawa rafiki yangu, nikamwambia wewe kaa, tulia, nisikilize, mi ndo mentor wako. Umesoma sawa, mi ndo mentor wako sasa. I will mentor you. Ngoja nikuonyeshe, kaa hapa, fanya hichi, fanya hichi, acha, fanya hichi. He, miaka miwili mingi, fungu la kumi limekuja. Unajua fungu la kumi lina calculate, unajua huyu mtu anachokipata eh? Achana na lile lile linalotoka pale, mimi sijuage, wanajua wazee wa kanisa. Ila lile linalonijaga ofisini, najua hapa mama Kimbisa leo kapata laki hii hapa, mpata milioni hii. Hii hapa nyumbani ana milioni 2. Nikacheki, nikamwita, nikamwambia njoo. Akaniambia mchungaji, nimepata barua ambayo siwezi kuelezea. Sasa na nyinyi Wakristo muwe na maarifa. Ukiinuliwa na Mungu, cha kwanza unakimbia pale pale, upakwe mafuta ya hiyo level. Nikamwambia njoo, hajui. Na nyinyi Waluteri bwana, ngoja niseme hii mambo inarekodiwa, John utakata. Waluteri mna shida moja ya kukariri. Nampeleka pale madhabahuni, ananiambia mchungaji, ni mtu mzima. Ananiambia mchungaji, hii kitu mimi sijawahi kusikia hii, wala sijui. Nikamwambia tulia sasa, hapa ndio utajua mimi si ndio mentor wako, tulia hapa. Nikamtia mikono, nikamtia na vingine nilivyomtia, nikamwambia nenda. Kila wakipiga vita, mpaka bosi ananiambia hivi, wewe umeenda Kongo? Kwa sababu Kongo ndo anaamini kuna uchawi na Nigeria. Umeenda Kongo? Ananiambia nina mkongomani mwenzangu yuko kule. Ninataka niwaambie kukaa kwenye njia za Bwana. Kukaa kwenye njia za Bwana. Kuna mtu unamwombea anapata gari, ngoja niondoke, lakini siku moja nitawaambia mnakosea sana. Unapovutwa kwenye njia ya Bwana, kaa kwenye njia ya Bwana na kubali kuenenda sawasawa na njia ya Bwana. Huyo ni mmoja, wako wengi, wako wengi, yani wako wengi. Kuna mmoja sisi tuliacha maji pale yako, hivi ni chupa leo mama Kimbisa hajatuwekea mama Hekima. Tuliacha maji pale tumekunywa. Mimi huwa nakunywa maji nikiwa nafanya ibada. Sasa msifanye kama hujaambiwa usifanye, usirudie. Ndio maana siku hizi nina chupa natembea nayo siachi, labda unikabwe. Lakini tuliacha chupa pale ya maji tulikunywa. Sasa haijulikani nani alikunywa, kwa sababu tunakunywa wote tukiwa pale madhabahuni, yakabaki nusu. Ameingia kwenye ibada, yeye ana shida ya macho. Mungu akamwambia ile chupa, akakimbia kwenda kuichukua, kimbia kwenda kuichukua, akanawa. Ni kitendo cha kunawa tu yale maji, anaona mpaka leo, hatumii miwani. Sasa nataka nikwambie kukaa kwenye njia za Bwana. Yale maji mimi sikuomba wakati nakunywa, mimi nilikunywa kwa sababu nina kiu. Habari nini kimeshuka baada ya hapo sio jambo langu na wala siwezi kueleza. Na ukiniambia urudie tena, unaweza ukakuta ukarudia ukanywa hata pipa na yasitokee. Lakini njia za Bwana, njia za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unasikia kushuhudiwa cha kufanya. Nitakupa wa mwisho, kama nitamaliza nitakuwa nimemaliza. Kuna mtu tukiwa kanisa lile pale alikuwa anataka kununua eneo kanisa hilo hapo, hilo la bati. Sasa eneo aliyokuwa anataka kununua gharama yake ilikuwa kubwa sana. Siku hiyo hao vijana sijui walikuwa ni vijana sijui ni watu gani wanafagia, yeye akaenda akachota ule mchanga watu wanaofagia, akaenda akamwaga kwenye kile kiwanja. Mimi amekuja kuniambia siku naenda kukiombea, ndio ananiambia mchungaji, nina ushuhuda. Kachota ule mchanga kaenda kamwaga, kumwaga, yule mwenye kiwanja akapatikana, alafu akamwambia bei, unanipa shilingi ngapi? Akajitajia mwenyewe na bosi akakubali, akamlipa. Kwa hiyo mimi ndo nikachukuliwa kwenda kukitia wakfu. Wewe oh, yo, yo, yo. Mchungaji mwenyewe mimi oh, yo, yo, yo. Kula pale kwenye upepo kwanza, naambia fungua na kidirisha waone nimetulia. Kaenda hizo sichukue hizi ni joking tu. Nikaenda kuombea kile kiwanja. Nimemaliza kuombea, ananiambia unajua mpaka leo mimi mwenyewe nawaza ilikuwaje? Yaani nyie si mnakuja na matope tope yenu tu mnaingia hivi kanisani. Yanaweza ikawa na upako ya kuteka ardhi. Leo nataka nikwambie njia za Bwana. Halo, Mungu anatumia vitu dhaifu sana ukikaa kwenye njia zake, vitu dhaifu sana, lakini kuleta vitu vyenye nguvu. Watu wengi mnapambana msikie power, power. Hamna wakati mwingine wala uko kwenye power, wewe haupo, wala haupo kwenye power, wewe upo tu kwenye kumvalisha lukumai. Nataka nikwambie ukweli. Yaani wewe uko, sisemi Sumila, mimi sijui kuna mtu ananivalisha, usichukue upako wake. Wewe kazi yako ni kumvalisha lukumai, apige suti kali, aonekane vizuri. Yaani wewe ndio huko unapobarikiwa. Ukihangaika na power power unachelewa, kwa sababu sio njia ya Bwana hiyo huko kwako. Wengine ni kupeleka chakula tu sehemu fulani, wengine tu ni sadaka fulani, wengine tu ni jambo fulani. Wewe unahangaika na power power, kumbe ulitakiwa kukliki batani yako, haifanani na ya kwangu. Mimi niliwaambia hawa wanajua, hawa kidogo sasa hivi wanajua wanaonizunguka. Mimi natukanwa sana, natukana sana kwa sababu ya kuwasaidia watu, lakini niliwaambia mimi ndio maisha yangu. Yaani mimi unaweza ukaniletea, hao wanajua, unaniletea sadaka, sijakaa nakuja kugonga hodi mtu alafu ana shida hiyo ya hiyo hela ulionipa yani. Na siku hizi nishaona nomo. Nachukua laki, mtu anakuja anaomba laki, nampa, Mungu ana facilitate kwa mtu mwingine, natembea, maisha yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na katika skendo ilitaka kunifukuza Ebeneza ni hiyo moja wapo, kwamba unawahudumia sana watu. Ukataka kuniwekea, kwa nini nataka kuzungumza hivi? Ngoja nimalize. Ila ni wa Kristo. Hey, kaeni kwenye njia za Bwana. Haya mengine achaneni na mbwembwe mbwembwe. Hivi vimbwembwe mbwembwe hivi achana navyo. Alafu mtu asikwambie tufanye tuandamane. Bwana, unaandamana mtu mwenye Sumila. Takupiga fire, unakuta nywele zote zinaanza kukatika. We kaa, njoo hapa sali, mtu asikugrabu grabu, njoo twende, twende, twende. Achana na hiyo kitu kanisani. We njoo mtafute Mungu. Achana na hiyo kitu. Watumishi hawa, mchungaji anawalipa nini? Wewe unawajua? Unawalipa nini vipi? We Mungu. Achana na hiyo kitu kanisani, achana na hiyo kitu. Kaa kwenye njia za Bwana. Yaani kanisa linageuka kijiwe cha taarabu. Alafu ati Biblia inasema namtafuta mtu, nawatafuta watu wamchao, wamchao. Kwenye ile Zaburi, wamchao. Utapatikanaje kama unakaa kwenye vikao vya watu wenye mizaha? Unakaa kwenye vikao vya watu wasio na maana? Niko na story sisikilizi na wala usiniambie. Ukija ukianza kuniambia tu nitapokea simu hata haiti, nitaondoka. Sina habari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili tufikie kiwango cha kuwaza na Mungu kutusikia na Mungu kutenda, lazima tukae kwenye njia zake na lazima tunyoke hivi, watu watujue tumenyooka hivi. Watu wasiwe na mashaka na Ukristo wetu, watu wasiwe na mashaka na wokovu wetu, watu wasiwe na mashaka na Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu unamwambia Bwana Yesu asifiwe na Bwana Yesu asifiwe mtumishi, Amina. Yaani mbili alafu amina. Nini ana hofu? Hivi kweli naye huyu ananipa Bwana Yesu asifiwe? Kweli? Watu lazima wajue tumekaa katika njia ya Bwana kwenye mstari huu, tumenyooka. Kazini wajue tumenyoka, nyumbani wajue tumenyoka, mtaani wajue tumenyoka, kanisani wajue tena kanisani ni unyooke mpaka waseme wewe ni rula. Wakitaka kujipima wakuweke wewe mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hosea 14:9. Hosea 14:9. Hosea 14:9. Kitabu cha Hosea sura ile. Ndio.
Ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya?
Rudia tena.
Ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya?
Wangapi wana Biblia hapa? Okay, fungua Hosea. Nataka tusome pamoja. Fungua Hosea 14. Nataka tusome wote kwa pamoja. Hosea 14:9. Tumefika wote? 1, 2, 3, alafu tusome kwa sauti.
Ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya?
Aha.
Ni nani aliye Naye atajua.
Aha.
Kwa maana njia za Bwana zimenyooka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali waasi wataanguka ndani yake.
Aha. Aha. Anasema ni nani mwenye nini?
Mwenye busara naye atajua.
Ya kwanza ni busara, impe ufahamu. Alafu ya pili ni hekima. Ni nani mwenye hekima? Anayejua njia za Bwana ya kwamba ni njia zilizonyooka na wenye haki. Mwambie mwenzako wenye haki. Mwambie mwenzako wenye haki. Mwambie tena mwenye haki. Ehe, wewe unahesabika kwenye wenye haki. Njia za Bwana zimenyooka. Hapa nasisitiza tena, lakini kuna hekima, kuna ufahamu, kuna maarifa katika njia za Bwana. Ili uweze kuzifahamu, kuna hekima, kuna maarifa, kuna ufahamu kwenye njia za Bwana. Ili uweze kuzifahamu, lazima hekima itumike, lazima maarifa yatumike, lazima ujue ya kwamba njia za Bwana ndizo zinazoweza kumfanikisha mtu, na katika hizo ni haki. Njia za Bwana ni haki. Kwa hiyo Mungu akisema atakubariki, ni hakika utabarikiwa, kwa sababu njia ya kwake ni haki. Mungu akisema atakuinua, ni hakika utainuliwa. Kwa nini? Kwa sababu neno lake ni hakika. Mungu akisema atakupigania, ni hakika. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Bwana wa jeshi, Bwana wa vita. Mungu akisema atakutendea, ni hakika, maana yeye ni muumbaji wetu. Mungu akisema imekuwa, hamna anayeweza kuzuia. Kwa nini? Kwa sababu amesema Mungu. Hata miungu nayo ni sehemu ya uumbaji wa Mungu. Nilipokuwa najua hii siri nilipata shida kidogo. Nikajua shetani tunamuogopa, lakini shetani ni kazi ya mikono ya Mungu. Kinachotufanya tumuhofu ni uasi aliyouasi, lakini alikuwa ndo mpiga kinanda huko, ndo muimbisha mapambio hapa kama wakina John na nani hapa na Shabiri huko mbinguni. Yani yeye ndo alikuwa hivyo, ndo kipaumbele, ndo malaika wa sifa, unajua. Baadaye ndo anakuja analeta hivi vipepopepo hivi, analeta hivi vishida shida hivi huko duniani, lakini mbinguni ni kazi ya Mungu. Sasa shetani hawezi kuwa Mungu. Kwa hiyo kama yeye ndo anapinga na mawakili wake ndo wanapinga na ibada zake ndo zinapinga, ibada ya Mungu ikisema, hamna ibada inasimama mbele yake. Neno la Mungu likitoka katika kinywa chake, hamna neno linatoka katika kinywa kingine ambacho kinaweza kuzuiliwa. Kama ndivyo, kazi ni kwetu kukaa katika njia zake. Mnataka kubarikiwa? Wangapi wanataka kupokea leo? Wangapi wanataka kubarikiwa? Kaa kwenye njia za Bwana. Yaani nataka nikwambie, nisikudanganye, nitakupa mafuta na maji hapa. Nikiondoka mimi atakuja mchungaji asiyetaka hata kuomba. Na ndo nilikuwa nawafundisha sehemu, kawaambia ndo kazi ya kanisa ilivyo. Yaani leo hii mimi sinakuja napiga fire fire hapa. Atayekuja hataki hayo mambo. Kwa nini? Kwa sababu mimi nililetwa nikuandae kwa ajili ya hicho kipindi. Usipingane nacho. No, no, no. Naye akija mpokee kwa ya kwake, naye atakuja kukuandaa kwa ili mwisho wa siku parapanda ikilia uwe umekamilishwa. Halo? Halo? Mimi sinaombaomba hapa. Hapa mimi sinakemea mapepo hapa. Hataki kuja mnachafua madhabahu. Na mtii. Hapa walokole waga wana shida. Ukiwaambia hivyo wanaanza kushindwa kwa jina la Yesu. Nakemea, nafunga hiyo roho. Ndio, yani ndio hivyo. Nyakati ziko hivyo, zinabadilika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa muda wetu umetuishia, lakini njia za Bwana ni zipi? Ni swali ambalo unaweza ukajiuliza, si ndio? Nipokee maswali mawili baada ya hilo. Hilo nimelitanguliza mimi mwenyewe. Nataka niende kipengele kinachofuata. Kesho nitahama kipengele kinachofuata. Lakini kwenye hivi vipengele viwili nimezungumza kumcha Bwana, kuenenda katika njia zake. Na nimepozi swali, njia za Bwana ni zipi? Si ni sawa? Sawa. Swali jingine. Nisaidie kwa haraka tumalize tuombee watu. Leo wale ambao wametoka kwenye mstari wa njia za Bwana Tunawarudisha kwenye mstari wa njia za Bwana. Ndio maombi tunaomba tu. Basi warudi ili Mungu aweze kuwaonyesha anavyotaka kuwaonyesha. Hakuna kiwa hamna, tunamaliza, si ndio? Swali. Kama unanisaidia kuandika. Okay. Ndio. Ndio.
Njia za Bwana
Ndio.
ni maneno la
Ndio.
Kwa hiyo kuenenda katika njia za Bwana ni kuyafuata maelekezo yake kupitia neno lake.
Okay. Njia za Bwana ni neno la Bwana au kuenenda katika maelekezo ya neno la Mungu. Okay, sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Njia za Bwana
Amri 10 za Mungu. Njia za Bwana ni amri 10 za Mungu. Okay. Ndio.
Ukienenda katika hizo amri kumi za Mungu, utakuwa unaenenda katika njia za Mungu.
Okay. Njia za Bwana ni 10 Commandments, amri 10 za Mungu. Okay. Sitaki kuisemea sana hiyo leo. Nyingine? Okay. Sawa. Mkono kwa.
Njia za Bwana naweza nikazizungumzia kutokana na watu wetu pia ni Mungu wa namna gani. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba njia za Bwana zinatokana na sifa za Mungu, kwamba ni Mungu wa haki, ni Mungu wa rehema.
Yes. Zile attributes of God. Naita majina ya Mungu lakini sifa za Mungu, Elohim, Adonai, Yahweh, si ndio eh? Okay, sawa. Haya, sawa. Hapo inatosha, msijibu tena. Haya, nani mwenye swali kwenye hivi vipengele viwili mimi nimefundisha? Mimi nimewauliza, mmenijibu. Sasa ninataka niwasaishie, mmenijibu sawa au sio sawa? Lakini before kusaisha, nyie mniulize. Kimya. Mimi madarasa hivi nayapenda. Unajua madarasa ambayo hayaulizi maswali yanakufanya usitumie nguvu kubwa. Amen. Hamna. Naona rudi hivi tumalize kipengele hichi. Kimya. Asante sana ya Shabili. Zaburi ya njia za Bwana ni zipi? Zaburi ya 25:10. Zaburi ya 25:10. Jesus. Hamjafika 25:10.
Nasoma.
Ndio.
Njia zote za Bwana ni fadhili
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli.
na kweli
Ungekuwa Biblia yako ungepigia mstari. Fadhili na kweli.
kwao walishikao agano lake na shuhuda zake.
Sasa hapa kwenye hii Zaburi ya 25 mstari ule wa 10 kuna maeneo mawili unayaona. Kwanza anajitanguliza Mungu kwamba njia zake ni fadhili na kweli. Hiyo ni kazi yake. Kufadhili ni kazi yake, kulithibitisha neno lake kuwa kweli ni kazi yake. Lakini ili itokee kwako fadhili ya Mungu, ili itokee kwako kweli ya Mungu, anasemea bii yake ni wale wote walishikao agano langu. Agano langu. Agano la Mungu kwetu sisi ni lipi? Agano la Mungu kwetu sisi ni lipi? Kwa sababu katika hiyo kumbe linatusaidia sisi kupata fadhili, linatusaidia sisi kuthibitishwa kwa neno la Mungu ndani yetu, au neno la Mungu kuthibitika ndani yetu. Injili ya Yohana. Kwa hiyo jambo la kwanza utaona njia za Bwana ni fadhili na kweli. Yaani hiyo ni kazi ya Mungu. Kazi yako wewe ni wewe kulishika agano la Mungu. Kwa hiyo nataka nizungumze kwa mtu, kwa Mungu usizungumzi sana, kwa sababu wewe ukielewa Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukielewa, wewe sasa la kwanza ni kushika agano.
Ungeandika tu kushika agano, kushika agano, kushika agano. Yohana sura ile ya kwanza, sura ile Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 6. Agano ni nini? Yaani ndio najibu hilo swali kwa hicho kifungu, alafu tutaenda hatua pili, tuwe tumemaliza leo, kesho tuingie kipengele cha tatu.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Mathayo sura ile ya 26 28. Injili ya Mathayo mtakatifu 26 28. Anasema Yesu akasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Okay. Kama Yesu ndiye njia, kweli na uzima, yeye Yesu ndiye agano. Nasema hivi, kama Yesu ndiye njia, kweli na uzima, yeye ndiyo agano ambalo sisi tunapaswa kulishika. Kwa nini? Kwa sababu nje ya yeye hatuwezi kumfikia Baba, na kama hatuwezi kumfikia Baba, hatuwezi kupokea kwa kadri Baba alivyotuandalia. Kwa hiyo agano la kwetu sisi na Mungu ni Kristo Yesu. Oh my Lord, my God. Oh my Lord, my God. Methali, Mathayo 26 28.
26:28. Neno la Mungu linasema, kwa maana ndiyo damu yangu ya agano
Ndio, sikiliza vizuri. Kwa maana hii ndio damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ili sisi tumfikie Mungu lazima kupita kwa Kristo. Kama ni lazima kupita kwa Kristo, basi Kristo ni agano kati yetu na Mungu. Na ni agano kwa sababu gani? Kwa sababu yeye katika damu yake kuna ondoleo la dhambi. Kinachozuia mtu kuenenda katika njia ya Bwana ni dhambi katikati, lakini yeye ni ondoleo la dhambi, yeye ni mlango wetu. Sijui kama naeleweka au nafundisha kitu kigumu. Wangapi wamenielewa? Nipunguze sauti, inawezekana nimetumia kubwa sana. Nasema hivi, njia za Bwana ni fadhili na kweli, kwake yeye alishikae agano na shuhuda zake. Alishikae agano na shuhuda zake. Sasa agano ni nini? Au agano ni lipi? Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, yoyote hawezi kwenda kwa Baba pasipo mimi. Sasa kama yeye ndiye njia, kweli na uzima, yeye ndiye agano letu na Mungu kwa leo, sio Ten Commandments tena, ni yeye. Kwa nini? Katika yeye, katika damu yake tunapata agano jipya, tunapata uhalali wa sisi kuzaliwa upya, tunapata uhalali wa sisi kumwita Mungu Baba, tunapata uhalali wa sisi kufanyika wana wa Mungu, tunapata uhalali wa sisi kuliitia jina la Mungu na nguvu ya Mungu na uweza wa Mungu katika damu ya Yesu. Nje ya hiyo hakuna kitu kingine tunaweza kufanya. Kama ndivyo basi Yesu ndiye agano, na kama Yesu ndiye agano, damu ya Yesu huwezi kuiepuka kwenye maisha yako, kwenye jambo lolote. Yaani ili umfikie Mungu, damu ya Yesu iko hapo, lazima uichukue uende. Ni kama cheti. Kuna ule wimbo mnaimba kina Shabiri, sijui ni wasio nacho kuwa kama mjinga, eh? Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada wa kuni. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi, linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Kwa nini? Kwa sababu hapo kwenye Agano la Kale zilikuja Ten Commandments na Musa ndo alikuja nazo na yeye ndo aliyezivunja kwanza.
Na watu elfu walikufa, maelfu, baada ya Musa kuzivunja amri za Mungu. Yeye aliyepewa wa kwanza alivyoshuka akazivunja, alivyozivunja watu wakauawa, akapanda tena mlimani kuandika kwa upya. Hey, au ni kitu kipya? Labda mimi nasoma maandiko sana, au inakuwaje? Musa alivyoshuka akakuta wameinua Mungu yule wa ndama, hasira ikampanda, akatupa amri za Mungu, zikavunjika vunjika, watu wakapigana, wakauana, wakachinjana kabisa. Mungu akamrudisha tena kwa siku 40 nyingine kwenda kuandika kwa mara ya pili. Kwa hiyo amri 10 za Mungu Musa aliziandika kwa siku 80. Naeleweka sijui? Kama ndivyo, Yesu ndiye agano. Hey! Na kisikia kile kipambio nilikuwa naimba wakati tunaokoka. Kuokoka ni lazima, kuokoka. Unapiga na kingoma. Yaani haina option. Unataka kubarikiwa na Mungu, unataka baraka za Mungu, wokovu hauna option kwako, ili Kristo azaliwe ndani yako na wewe uzaliwe ndani yake. Muda umekimbia. I say, my Lord, my God, muda umekimbia eh? Haya, usiangalie hichi alichoniletea. Ameniambia mchungaji maliza, namaliza. Okay, sawa sawa. Mathayo 26:28 anasema, kwa maana hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi, kwa ajili ya wengi. Wale walioonekana sio Wayahudi kwa kuzaliwa, damu ya Yesu inawafanya Wayahudi kwa kununuliwa. Oh, yes. Wale walioonekana kwamba ni wa mataifa kwa sababu hawakuwa na tohara, damu ya Yesu ni tohara kwao. Sijui inaeleweka. Sasa ili uenende kwenye njia za Bwana, Yesu hapa ndo daraja, alafu damu ya Yesu ndo ngazi. Huwezi kuomba maombi yako hujataja jina la Yesu, haija qualify bado. Hujaiitia damu, unapiga swaga. Yaani lazima hivi vitu viwili viende na hayo maombi unaomba. Iwe ni toba, iwe ni rehema, iwe ni kufunguliwa, iwe ni kuinuliwa, hivi vitu viwili lazima vikubebe kama lift. Okay. Yohana sura ile ya 14, 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Injili ya Yohana Mtakatifu. Kwa nini nataka niendelee? 15 1:4, 1:8. Unisamee dakika chache tu tunamaliza. Yohana 15 1:8.
1 hadi 8.
Yes, mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Nasoma kwa msaada.
Ndio.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli
Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Aha.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Baba ndiye aletaye mbolea na ndiye anayekuja kunitifulia tifulia. Aha.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa,
Mimi ni mzabibu, alafu yuko mkulima asababishaye mzabibu kuwa na uhai, lakini katika mzabibu uko tawi. Sisi ni tawi katika mzabibu ambaye ni Kristo. Na hapa Biblia inasema lisilozaa,
kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
aha, Aha. Umemaliza? Eh?
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Halo, umeelewa? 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 Hata kama umeotea pembeni, siku hizi kuna badi wanafanya, wanakuatachi kwa Kristo. Na ili ujiatachi kwa Kristo ni ile damu unajiatachi nayo, alafu unaanza kutoa matunda baada ya mwaka ambayo ingekaa miaka 5, mwaka unazoa, unatoa maembe mpaka unalala. Naeleweka? Ninaeleweka. Kristo ni mzabibu, yeye ameshaweka mizizi, anajua chakula na maji vinapatikana wapi, anajua season na hali. Kwa hiyo be attached kwake hautasafa. Anasema tena utazaa sana, alafu na katika kuzaa yeye atakusafisha.
Ni damu ya baraka isafishayo sijui nini. Hey! Mnaimbaga hiyo? Praise! Wananiangalia mchungaji, tuache tuache. Lakini unaona. Sasa kesho nitazungumza kuzishika shuhuda zake. Kuzishika shuhuda. Ukishashika agano, ukashika shuhuda, ninakwambia dunia itakukimbilia, sio wewe utaikimbilia.
Amen.
Dunia itakuhangaikia, sio wewe utaihangaikia. Ninakwambia, kuna watu wanasema mbona wewe hujafanikiwa? Hujui tu. Ungekuwa unajua wala usingezungumza hilo jambo. I know what I say. Ninafahamu ninachokisema. Ninafahamu ninachokisema. Ukishajua Kristo ni agano, ukajiatachi hapo, ukajua namna ya kutumia damu ya Yesu, ukajua namna ya kuiazimisha damu ya Yesu, ukajua namna ya kuiomba damu ya Yesu, ukajua namna ya kuituma damu ya Yesu, umetoboa. Waswahili wanasema kuchele kuchele, yani umetoboa. Wali nazi, umetoboa. Lakini unajua kuiomba, unajua kuituma, unajua kuiazimisha, unajua kuiitisha, unajua kuielekeza hiyo damu. Na sasa hivi ndo natamani tukafanye hivyo. Simama kwa miguu yako. Sinatosha mtumishi, muda nimetunza kabisa. Jesus. Sasa inawezekana unasema mchungaji amezungumza mambo mengi sana, lakini nakwambia yoyote yasikutese. Iitie damu ya Yesu, iombe damu ya Yesu. Unaona mambo yako, mipango imetoka kwenye njia za Bwana, itie damu ya Yesu irekebishe. Kama ni ondoleo la dhambi. Kwa nini uzai na umeokoka? Hauna matunda, huna fruits. Kwa nini? Umebatizwa, umeokoka, umeongozwa sala ya toba, ni mtumishi wa Bwana, lakini hauna matunda. Kwa nini? Kuna shida kwenye matumizi ya Kristo Yesu, jina la Yesu. Kuna shida kwenye matumizi ya damu ya Yesu. Halo, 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 nyosha mikono yako, nyosha mikono yako Jesus. Nyosha mikono yako Jesus. Jesus. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nimekuja mbele zako.
Nimekuja mbele zako.
Ninakuomba.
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 Unitazame.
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 Jicho lako.
Jicho lako.
Jicho lako.
Jicho lako.
Saa hii.
Saa hii.
Linitazame.
Linitazame.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa hiyo damu ya Yesu.
Na kwa hiyo damu ya Yesu.
Saa hii.
Saa hii.
Saa hii.
Saa hii.
Nipate.
Nipate.
Nafasi.
Nafasi.
Ya upya.
Ya upya.
Mbele zako.
Mbele zako.
Nipate.
Nipate.
Kibali.
Kibali.
Cha upya.
Cha upya.
Mbele zako.
Mbele zako.
Maana.
Maana.
Nimesikia.
Nimesikia.
Nimefahamu.
Nimefahamu.
Nimeelewa.
Nimeelewa.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Wewe Yesu.
Wewe Yesu.
Wewe Yesu.
Wewe Yesu.
Ni agano.
Ni agano.
Jipya.
Jipya.
Katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Ndivyo.
Ndivyo.
Ninavyoamini. Na ndivyo.
Na ndivyo.
Ilivyo.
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 Katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Tena umesema.
Tena wewe.
Damu yako.
Damu yako.
Ni agano jipya.
Ni agano jipya.
Saa hii.
Saa hii.
Ninaomba.
Ninaomba.
Mbele zako.
Mbele zako.
Agano jipya.
Agano jipya.
Juu.
Juu.
Ya maisha yangu.
Ya maisha yangu.
Agano jipya.
Agano jipya.
Juu.
Juu.
Ya njia zangu.
Ya njia zangu.
Agano jipya.
Agano jipya.
Juu.
Juu.
Ya mwenendo wangu.
Ya mwenendo wangu.
Agano jipya.
Agano jipya.
Juu.
Juu.
Ya mawazo yangu.
Ya mawazo yangu.
Agano jipya.
Agano jipya.
Juu.
Juu.
Ya afya yangu.
Ya afya yangu.
Agano jipya.
Agano jipya.
Juu.
Juu.
Ya uchumi wangu.
Ya uchumi wangu.
Ninaitia damu iliyomwagika pale msalabani.
Ninaitia damu Iliyomwagika pale msalabani.
Yenye uhalali.
Yenye uhalali.
Yenye uhalali.
Yenye uhalali.
Yenye uhalali.
Yenye uhalali.
Ya kunisababisha kuingia katika ufalme.
Ya kunisababisha kuingia Katika ufalme.
Ya kunisababisha kuitwa mwana wa Mungu.
Ya kunisababisha kuitwa mwana wa Mungu.
Ya kunisababisha kumiliki na kutiisha vyote vilivyopo chini ya jua.
Ya kunisababisha kumiliki na kutiishwa vyote vilivyopo Chini ya jua.
Naitia hiyo damu juu yangu na juu ya uzao wangu.
Naitia hiyo damu juu yangu Na juu ya uzao wangu.
Naitia hiyo damu juu yangu na katika njia.
Naitia hiyo damu juu yangu Na katika njia.
Naitia hiyo damu juu yangu na katika afya.
Naitia hiyo damu juu yangu Katika
Ipite, iuishe, iondoe majuto, iondoe mateso, iondoe mahangaiko, iondoe masumbufu.
Ipite, iuishe, iondoe, iondoe mateso, iondoe mahangaiko, iondoe damu ya Yesu iburudike ndani yangu katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu ibubujike ndani yangu katika jina la Yesu. Tulia tu, tulia tu, tulia. Ikishaitwa damu ya Yesu ikishuka, kila kitu kinabadilika katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Damu inabadilisha mambo. Ndivyo ambavyo naamini na ndivyo ambavyo naitumia. Saa hii Roho Mtakatifu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu iliyoshuka, iliyotamkwa kwa kinywa chake, hiyo damu iliyoshuka ikamfinyange kwa upya, ikafinyange kwa upya shida yake, ikafinyange kwa upya teso lake, ikafinyange kwa upya hali yake, ikafinyange kwa upya pito lake, ikafinyange kwa upya uhitaji wake, ikafinyange kwa upya njia zake. Hiyo damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo damu, hiyo damu ipite kuanzia utosi mpaka uhayo. Damu hiyo ipite, haina kizuizi. Hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite na kufungua kila lango lililofungwa na adui, na kufungua kila lango lililofungwa na adui, na kufungua kila lango lililofungwa na adui, na kuondoa kila uharibifu ndani yako, na kuondoa kila uharibifu. Damu ya Yesu iende yenyewe katika jina la Yesu. Ndio Bwana, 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 ndio Bwana. Ni hiyo damu tu, ni hiyo damu tu, ni hiyo damu, ni hiyo damu tu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunaitia hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite sasa katika mwili wako, ipite sasa katika hilo tumbo lako, ipite sasa, ipite sasa.
Jesus, uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako. Hiyo damu, hakuna shida.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu yenye uhalali, yenye uhalali, yenye uhalali, ipite katikati yako, iachilie vile vifungo vyako katika mwili wako, ipite sasa hivi, sasa, sasa, damu ya Yesu, damu ya Yesu
Jesus, Jesus, power of the Holy Spirit, of the blood of Jesus. Jesus is the power. Ndio Bwana, finyange kwa upya, finyange kwa upya.
ikafinyange kwa upya, ikafinyange kwa upya, ikakutengeneze upya, ikakutengeneze upya katika mwili wako, popote palipo na udhaifu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunaitia hiyo damu sasa, tunaitia hiyo damu, tunaitia hiyo damu.
Jesus.
Ndio, ndio, wamama.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ishuke, ishuke kwenye mifupa, ishuke kwenye mifupa,
Moto, kama moto, kama moto.
damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, ishuke kwenye hiyo mikono, ishuke, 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 ishuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inashuka sai, inashuka, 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 inashuka. Hiyo damu, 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 katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Yes. Ikafungue na ufahamu wako, ikafungue mawazo yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite katika akili zako, ipite katika mawazo yako, katika fahamu zako. Damu ya Yesu tunaitia sasa, ishuke sasa, ishuke sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ndio inapita sasa. Damu ya Yesu inapita katika ufahamu. Damu ya Yesu inapita katika mawazo yako, yale yote yaliyofungwa fahamu zako, damu ya Yesu inapita sahihi, inapita sahihi, inapita sahihi. Damu ya Yesu ndio.
Mungu uliye hai, wewe ndio uliyesema, e Bwana, na katika kumwagika damu, na katika kumwagika damu halikuwako dhambi. E Mungu uliye hai, maana katika kumwagika damu liko ondoleo la dhambi, liko ondoleo la dhambi, Imwagikayo kwa ajili ya ondoleo, damu yako imwagikayo kwa ajili ya ondoleo. Na Bwana, tunaiachilia, tunaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninaiachilia, ninaiachilia, ninaiachilia kwenye hiyo misingi, ninaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninainuisha, ninanuisha, ninanuisha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaachilia damu ya Yesu. Jesus.
Nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako. Shukuru Mungu kwa hiyo damu. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenipa kibali cha kuitumia damu ya mwanao, sio katika uhalali wa matendo yangu, lakini katika pendo lako nimepata uhalali wa kuitumia hiyo damu.
Cha kuitumia damu sio katika uhalali wa matendo yangu, lakini katika pendo lako nimepata uhalali wa kuitumia hiyo damu.
Saa hii ninaondoka hemani mwako, lakini ile damu isiondoke juu yangu, isiondoke katika kinywa changu, isiondoke katika mdomo wangu, isiondoke katika matendo yangu.
Saa hii lakini ile damu isiondoke juu yangu, isiondoke katika kinywa changu, isiondoke katika mdomo wangu, isiondoke katika matendo yangu.
Hiyo damu itembee na mimi ili kunipa kibali, ili kunipa uhalali, ili kunipa uwezo, ili inipe nguvu ya kushinda dhambi na jaribu.
Hiyo damu itembee na mimi bali kunipa uhalali, ili kunipa uwezo, kunipa nguvu ya kushinda dhambi.
Hiyo damu iende nami mpaka nitapokuwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hiyo damu iende nami mpaka nitakapo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hiyo damu iachilie uhalali wa maombi mbele zako.
Hiyo damu iachilie uhalali wa maombi mbele zako.
Hiyo damu iachilie uhalali wa kupokea madhabahuni pako.
Hiyo damu iachilie uhalali wa kupokea madhabahuni pako.
Hiyo damu iachilie uhalali wa kulipwa na adui kwa vile ambavyo amevishika kwa muda mrefu.
Hiyo damu iachilie uhalali wa kulipwa na adui kwa vile ambavyo amevishika kwa muda mrefu.
Hiyo damu iachie uzima juu yangu.
Hiyo damu iachie uzima juu yangu.
Hiyo damu inifinyange kama hekalu la Roho Mtakatifu.
Hiyo damu kama hekalu la Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya kipindi. Asante kwa sababu ya masaa ambayo tumekaa hapa imani kwako. Asante kwa sababu ya watoto wako ambao umewakusanya. Saa hii wanaondoka, e Bwana, kuelekea katika hema zao. Katika jina la Yesu, damu yako e Bwana isiwaache. Damu yako e Bwana isiwapunguke. Hawana cha kusema, basi waitie damu yako. Hawana cha kuomba, basi waishukuru damu yako. Hawana cha kufanya, basi waitende damu yako. Ninakusihi e Bwana, kawape maarifa ya namna ya kuitumia hiyo damu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, wasaidie kwa nyakati na majira yote ambayo wanapita, wajue nguvu iliyoko katika hiyo damu, wajue uwezo ulioko katika hiyo damu, wajue mamlaka walio nayo katika hiyo damu, wajue uwezo ulioko katika hiyo damu, na waitumie ili iwapatie faida katika jina la Yesu. Walio wagonjwa, e Bwana, ukathibitishe uponyaji ambao umewaponya. Walio wadhaifu, e Bwana, ukathibitishe namna ambavyo umesema wao wana nguvu katika hiyo damu. Walio wanyonge ukawape uweza katika jina la Yesu. Maana ni jambo moja tu tumelitaka kwako, nalo e Bwana ni kuwa na mahusiano na wewe, na mahusiano yetu e Bwana yanaboreshwa na hiyo damu. Ndivyo ambavyo Bwana ninawaachilia mikononi mwako na katika damu yako e Bwana, katika jina la Yesu, wavuviwe, wauishwe, wanyunyiziwe hiyo damu katika jina la Yesu, ili adui asiwapate, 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 katika jina la Yesu. Kila lango ambalo adui alilitumia kwao kinyume cha mapenzi yako, saa hiyo damu ikafunge hayo malango, saa hiyo damu ikafunge hayo malango, saa hiyo damu ikafunge hayo malango. Kila vita iliyoinuliwa kinyume cha mapenzi yako, saa hii hiyo damu ikasimame palipo vita. Wanapoondoka e Bwana, wakasikie kubarikiwa na uwepo wako, wakasikie sauti yako ikiwasemesha, wakasikie ya kwamba ukuu wako umefunuliwa juu yao. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Uenende katika amani ya Kristo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu kwa kutoa sadaka na praise wakati huo wakiimba.
Hapa ni.